Shukran sana kwa taarifa hiyo. Hiyo imekuwa ni baadhi tu ya taarifa ambazo tulikuwa tumezipa kipaumbele katika maeneo mbalimbali ya taifa hili. Na sasa nitakupeleka pale ambapo nilikuwa nimekueleza hapo awali kwamba Rashid Abdalla yuko ugani Kasarani, ambapo michezo baina ya maafisa wa polisi katika ukanda wa Afrika Mashariki ulikuwa ukiendelea. Kulikuwa maafisa kutoka taifa la Rwanda, maafisa kutoka taifa la Burundi, Sudan Kusini, Kenya na vilevile kabisa Uganda na Tanzania wakiweza kuwa ni wenye kuchuana katika uga huo wa Kasarani. Na sasa namrusha kwako moja kwa moja kwake Rashid Abdalla ambaye atakuwa anachanganua masuala ambayo yanaendelea katika eneo hilo na vilevile kabisa kuzungumza na bendi ya polisi hapo baadaye. Kwako Rashid.
Naam, bila shaka kama uliweza kuzungumza Hassan Mugambi kwamba tupo katika uga wa Kasarani. Tumeweza kushuhudia mechi moja ya kukata na shoka ambapo wa Rwanda wameweza kufunga bao moja wakaweza kuwashinda wa Burundi bao moja bila jawabu. Lakini ukiangalia huku nyuma hivi sasa ni maafisa wa polisi kutoka nchi za muungano wa ukanda Afrika Mashariki almaarufu kama EAPCCO ambao wako tayari kuweza kushindana katika michezo wa urushaji mikuki. Ukiangalia hivi sasa ni jinsi ambavyo wanajitayarisha kabla kuweza kushindana katika mashindano ya kurusha mkuki hapa almaarufu kama javelin, na baadaye itakuwa ni zamu ya kuweza kuangalia fainali katika mbio za mita 5000, mbio za mita 200 na mbio pia vile vile za mita 100. Tuko hapa ikiwa ni makala ya tatu, maanake safari hii ya michezo hii ya maafisa wa polisi ilianzia kule Uganda ikielekea Tanzania, imekuja hapa nchini Kenya, na tetesi tetesi zinatuambia kwamba itakuwa inaelekea katika nchi ya Rwanda katika makala yale ya nne. Mengi tutaweza kuyazungumzia leo. Ni siku ya utumishi kwa wote, tutakuwa tunajifunza mengi kutoka kwa michezo na pia vile vile baadaye burudani itakuwa linatokea hapa hapa Kasarani. Lakini niko na naibu msemaji wa polisi Bwana Tony Munga, asante kwa kuweza kutupa nafasi kuweza kushuhudia historia hii ambayo inafanyika kwa mara ya tatu hapa nchini Kenya. Michezo ya EAPCCO tumeweza kuona ushindani mkali sana.
Naam.
Lengo na madhumuni ya michezo hii ni nini Bwana Tony?
Kama ulivyotangulia kusema Rashid, michezo ya EAPCCO maana yake ni kuleta polisi pamoja, polisi wa kanda hii ya Afrika Mashariki. Kufafanua tu zaidi, ushirikiano wa EAPCCO unaenda nje ya ile East African Community tunayojua, kwa sababu tuko na nchi 14 katika EAPCCO.
Naam.
Pengine niseme EAPCCO ni kwa urefu ni Eastern Africa Police Chiefs Cooperation Organization.
Aha.
Jina refu kabisa.
Naam.
Yaani ushirikiano wa viongozi wa polisi, makamanda wa polisi katika nchi hizo 14. Lakini sasa kwa hapa mashindano haya ziko nchi 7 ukichanganya wenyeji Kenya. Ziko nchi 7 zimeweza kuja kushiriki katika mashindano haya ya EAPCCO. Zinazoshiriki ni Tanzania, Burundi, Rwanda, Kenya, Uganda, Sudan na Sudan Kusini ndio ziko hapa. Kwa hivyo tunaleta maskari wetu pamoja, manake kama unavyofahamu uhalifu siku hizi kwa sababu moja ama nyingine, maendeleo ya kiutandawazi na mengineyo, uhalifu unavuka mipaka. Uhalifu unaweza pangwa Rwanda. Wanaohusika wakuu pengine wanaotoa hela za kufanikisha uhalifu huo wanaweza kuwa wako nchi nyingine, pengine Somalia. Halafu uhalifu unaweza fanyika nchi nyingine, tuseme hata Ethiopia. Kwa hivyo ni muhimu katika nchi hizi zetu za kanda hii ya Afrika Mashariki, tunapopambana na uhalifu unaovuka mipaka na masuala ya ugaidi, ni muhimu sana polisi wetu kuwa tunashirikiana, tunajuana. Na basi michezo kama hii ni njia mojawapo ya nchi ule uhusiano ambao tumeuandika katika makaratasi.
Naam.
Sasa tunaishi wa uhusiano na EAPCCO.
Sio michezo peke yake.
Naam.
EAPCCO ni kama ulivyotangulia kusema, haya ni makala ya tatu. Kwa hivyo michezo imeanza miaka mitatu iliyopita tu, huu ni mwaka wa tatu. Lakini EAPCCO yenyewe ilianza mwaka wa 1998 kule Kampala, Uganda. Viongozi wa polisi wa kanda hii walikutana kule na wakaamua tunahitaji ushirikiano huu. Na sana sana ni kupambana na yale uhalifu ule wa kuvuka mipaka.
Naam.
Na pia tunafanya nini kufika hapo? Tuna mikutano ya kila mwaka, viongozi wa polisi, viongozi wa upelelezi wanakutana. Mwezi ujao ambao ndio unaanza kesho kutwa, kuna mkutano wa annual general meeting ya EAPCCO ambayo itakutana kule Arusha.
Naam.
Viongozi wetu wa polisi, mainspekta jenerali, viongozi wa upelelezi, CID, wakuu wa nchi wa Interpol watakutana kule, na pia kuna zile wale wakuu wanaosimamia mambo ya ugaidi watakutana kule Arusha.
Naam.
Na katika kukutana kule ni kupanga mikakati ya tunaboresha vipi mambo yetu ya kuhakikisha kwamba kuna usalama hapa.
Naam.
Pia huwa tuko na mafunzo kwa askari wetu katika kanda hii ya Afrika Mashariki chini ya EAPCCO, ambao tunaita joint trainings kutoka nchi mbalimbali. Inapangwa na ofisi yetu hapa ya kanda hii ya Interpol, na watu wanakuja wanafunzwa, askari wetu.
Naam.
Mafunzo, zaidi ya mafunzo, kuna pia saa ingine uhalifu hutokea na tuna upelelezi wa pamoja.
Aha.
Watu wanakuja pamoja, wanaketi like joint investigation teams chini ya EAPCCO.
Aha.
Zaidi ya hayo pia EAPCCO huwa kuna operations ambazo tunazifanya tukiwa tuko pamoja.
Aha. Licha kwamba mko mataifa tofauti tofauti, lakini mnashirikiana wakati uhalifu umevuka mpaka. Kitambo ilikuwa kwamba lazima muweze mtu kuomba kibali, lakini sasa hivi mna uwezo wa kushirikiana na Interpol kuweza kutekeleza masuala kama hayo, ili kuweza kutekeleza masuala kama.
Naam, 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 naam. Na si hivyo tu, kuna wakati huwa tunapanga ile kwa Kiingereza tunaita simultaneous operation.
Naam.
Yaani kama leo tumeamua tunafanya operation kufagia kitu fulani.
Naam.
Naam, sasa sote tunafanya kanda hii nzima.
Aha.
Kwa hivyo katika kufanya vile tunakabiliana na ile magenge ya kihalifu kidogo, unajua tunafanya disruption na pia tunayavunja.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo hata saizi tunapanga operation inaitwa Usalama.
Aha.
Siku kama tatu zilizopita watu wameketi kule Pretoria, Afrika Kusini, wakipanga vile eneo hili la Afrika Mashariki na eneo la Afrika Kusini, maskari wao watapanga siku moja na watakuja kufanya operation.
Operation. Umeweza kusikia, nafikiri kwamba ni moja kwa moja ukimsikia anavyozungumza Tony Munga ambaye ni naibu msemaji wa polisi, ni kwamba michezo hii inawafanya hawa maafisa wa polisi katika ukanda huu wa muungano wa Afrika Mashariki kuwa kama kitu kimoja, mbali na michezo kushirikiana kuweza kufanya kazi. Najua kwamba kesho atakuwa anatarajiwa kuweza kufika hapa Rais Uhuru Muigai Kenyatta katika fainali ya michezo. Pia kuna mechi moja inasubiriwa sana kesho kati ya Kenya na Rwanda ya soka, Uganda na Tanzania, miongoni mwa michezo kama hii.
Naam, naam, naam,
Ikiwa hawa ni maafisa wa polisi ambao tumezoea EAPCCO kulikuwa ni makamanda peke yake, lakini sasa hivi ni kwamba wanakutana kuanzia yule ambaye ameweza kutoka katika daraja la ukurutu mpaka kule juu katika michezo kama hii.
naam.
Huwa kama Kenya nyinyi mnafanyaje kuweza kupata timu ambayo imeshiriki michezo? Maana kuna timu hapa kurusha mkuki, kuna wachezaji soka, na nije mnatumia watu katika maeneo tofauti tofauti ya vituo vya polisi kutafuta wachezaji wazuri, ama utaratibu ni upi kupata timu ambayo imewakilisha Kenya katika michezo hii ya makala ya tatu?
Naam, asante. Unajua huduma ya taifa ya polisi, ya kitaifa ya polisi, National Police Service, iko na mikono mitatu. Tuko na ile Kenya Police Service na tuko na Administration Police Service, askari tawala, na tuko na ile ya upelelezi, idara ya upelelezi.
Naam.
Na kati yetu tukiwa watatu hivyo, huwa tuna mashindano sisi wenyewe kila mwaka ya kimichezo, michezo mbalimbali huwa inapangwa na tunashindana katika viwango mbalimbali kuanzia katika kaunti kuja mpaka maeneo regions. Na mashindano hayo basi tunapoyafanya ndani yetu sisi wenyewe kama huduma ya taifa ya polisi, tunachagua kuna wale wanaoshinda kutoka katika hivyo vitengo mbalimbali, na hao basi ndio wanatengeneza timu ya polisi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tuna katika mikakati yetu ya kitaifa hapa tunatengeneza timu zetu maalum ambazo zinatuwakilisha.
Naam. Mnatengeneza timu maalum.
Na kuna wakati mwingine utakuta, unajua tuko wengi polisi, na utakuta labda kuna mashindano hapa, kuna mashindano wakati mwingine mahali kwingine, na inalazimu tugawanyane. Lakini katika mikakati yetu ya kitaifa tunajenga timu ambayo inakuwa imara na inatuwakilisha wakati wowote, na tulishinda kule Tanzania mwaka jana, na Uganda hatukushindwa sana.
Naam. Uganda ikawaje?
Nafikiri tulikuwa namba 2 nikikumbuka vizuri. Na hapa pia nafikiri nataka niwaambie wakuu wetu wajitayarishe, tutajaza.
Maanake inasemekana kwamba hapa inasemekana kwa michezo ya makala ya tatu ni kwamba Rwanda ni kama kidogo inaleta upinzani mkali sana kwa makala ya tatu.
Yeah.
Katika habari ambazo zimeweza kuzikusanya ni kwamba kidogo ni kama inaonyesha kwamba huenda labda ikapata matokeo bora.
Kupata matokeo bora inawezekana, lakini kushinda tutajua tunapofika tamati ya mashindano haya, lakini tuko na matumaini makubwa na tunajiamini kimichezo sisi. Kwa hivyo itakuwa ni habari tukishindwa, lakini habari kamili twashinda.
Na weza kushinda bila shaka. Ukaweza kuangalia kama mpiga picha na kuonesha, nafikiri ni watu wakipasha pasha misuli moto, warushaji mikuki tayari kwa mashindano haya ambayo kama nilivyokuambia kwamba kuna nchi 7 ambazo zitakuwa zinashindana katika siku ya leo kuanzia Burundi, Rwanda, Kenya, Tanzania, Uganda, Sudan, Sudan Kusini, wakijaribu kuweza kutafuta ushindi katika mashindano hayo. Nafikiri ukaweza kuangalia mkuki ule umeshindwa kuweza kukita chini, na katika sheria ni kwamba ukishindwa kukita chini basi alama kidogo zimeweza kupotea. Ndio baadhi ya masuala ambayo yanaweza kuangaliwa, alafu baadaye itakuwa kwenda katika mashindano ya mbio za mita 200, 500. Hapa naona kwamba kweli nimekuja nikaangalia michezo hii mapema katika soka.
Naam.
Ushindani upo, lakini swali naweza kuuliza, je, michezo hii kwa kweli inatoa nafasi pia kwa wale ambao wana ngazi za juu za madaraka kushiriki, ama michezo hii, naona unacheka sana Tony, ama michezo hii ni hawa maafisa wa daraja za chini peke yake? Maanake sijaona, nimesubiri.
Michezo iko wazi. Michezo iko wazi. Michezo kuna viwango mbalimbali vya madaraka hapa. Kuanzia constable kiwango cha chini, wako mpaka wako ma inspector, wako ma chief inspector, wako viwango mbalimbali vya wachezaji. Kwa hivyo iko wazi. Hata mimi ninaruhusiwa kama ninajiamini nijitose uwanjani.
Na bila shaka nafikiri ni masuala muhimu sana kuweza kuzungumzia michezo kwa maafisa wa polisi ni kitu cha maana, manake maafisa wa polisi ndio tegemeo kwetu kule.
Kabisa. Sana sana. Kweli.
Lakini kuna mtu anauliza swali kwamba ikiwa michezo hii ni ya kuweza kustawisha ule undugu, urafiki na ujamaa kanda ya Afrika Mashariki, bado kuna changamoto katika dhana ya raia kuweza kumkubali afisa wa polisi.
Naam.
Mbona msingechukua nafasi kama hii kuweza kuwaleta Wakenya, wananchi, kuja kushuhudia michezo hii, angalau kuweza kujenga ule uhusiano mwema kati ya afisa wa polisi na yule raia?
Hilo ni jukumu letu. Kila wakati tunajaribu kualika na kuwaita. Hata wewe uko hapa tumekukaribisha. Ukiwa raia mwema tunatumaini. Kwa hivyo tuliwaalika wa Kenya, tunazidi kuwaalika na tunawaalika mpaka kesho waje. Na ni vigumu wakati mwingine, tunajua kuwa ile dhana ipo, na hiyo dhana mara nyingine huwa naiona si kamili, ni potofu, kwa sababu sisi polisi tunafanya kazi kwa ajili ya kila mtu. Tunajifanyia kazi kama wana Kenya, tunafanyia taifa letu kazi na tunafanyia wananchi kazi. Na pengine si kweli watu wakisema kuwa raia wanaogopa mambo ya polisi. Kwa sababu gani? Wacha siku moja itangazwe kuwa tuna recruitment, nataka kuandika polisi, utaona uwanja utajaa, watu wanataka kuja kuwa polisi. Kwa hivyo mimi naamini raia na sisi tuko na uhusiano mzuri na utazidi kuwa mzuri, utazidi kuwa mzuri, hatutachoka. Ndio, sisi ni tumetoka katika jamii na jamii ni sisi, na tunahitajiana. Amani Kenya inamaanisha wananchi wa Kenya watakuwa na hatakuwa na wasiwasi.
Naam.
Wafanyi biashara watafanya biashara zitanawiri, kutoka nje watu watakuja wataegeza katika nchi yetu, na wakifanya hivyo uchumi wetu utakuwa na kila mtu atafaidika, kila mtu atakuwa mshindi. Naam.
Na bila shaka nafikiri umeweza kuyasikia ya ndani kabisa kutoka kwa naibu msemaji wa polisi Bwana Tony Munga kuweza kutueleza mengi kuhusiana na michezo ambayo inaendelea. Kumbuka kule katika chuo kikuu cha KU pia kuna michezo kama vile masumbwi, karate ambayo michezo inaendelea, na pia kuna mashindano yale ya shabaha ya risasi pia yanaendelea katika maeneo yale. Lakini hapa nyuma ya huu uwanja ambao unaweza kuangalia Pameweza kumalizika mechi tamu tu sana kati ya Burundi na Rwanda. Rwanda wakafunga bao moja. Tunakwenda katika urushaji mikuki, alafu baadaye itakuwa ni zamu wanaoshindana mbio za mita 200, mbio za mita 100 na pia vile vile 5000. Pia kuna kuruka viunzi na maji itakuwa zinafanyika hapa ndani, lakini kesho ndio itakuwa ni kukata na shoka kuweza kutafuta washindi katika hafla ambayo itaweza kuhudhuriwa na Rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta, huku leo saa 8 mchana pia katika chuo kikuu cha KU itakuwa wale walioweza kushindana kuanzia jana na watakaoshinda leo hii watakuwa wanakabidhiwa tuzo zao ama nishani zao, ima ya shaba, dhahabu na nyinginezo. Kwa usikose, tutakuwa tunakujuza mengi ambayo yanaendelea hapa ndani, na pia upande ule wa pili burudani lipo, kuna kikosi ambacho huwa akija pangwa kuweza kutuburudisha sisi, lakini kwa heshima ya kina Tony Munga, kwa heshima pia vile vile ya Inspekta Mkuu Jenerali wa Polisi na pia msemaji mkuu wa polisi, tumepewa nafasi leo kupitia Sema na Citizen kuweza kupata burudani kwa kikosi ambacho huwa kinafanya shughuli hizi wakati Rais wa Jamhuri ya Kenya yupo katika hafla kama zile. Kwa usiondoke, ndio mwanzo mkoko na Alika Maua, tupo katika uga wa Kasarani.